Na huyu niliyemshika ndio katibu mkuu wa FCC Free Church.
Haleluya.
Na kama wewe unamuona basi nikisema Tanzania nzima tumekusanya viongozi wakubwa wametia timu, basi ndo wako hapa. Lakini pia ungetamani watazamaji wa kufahamu jina, kwamba ni jina lako, unapatikana wapi?
Haleluya. Jina langu naitwa Eli Lufingo Mwamwezi, ni mchungaji pale Ifupa Mbeya vijijini, lakini pia ni katibu mkuu wa makanisa ya Free Church in Christ.
Ndio. Amina.
Bwana wabariki sana.
Amina. Lakini pia baba, kidogo nikusumbue kidogo. Kidogo mimi msumbufu kidogo. Lakini pia watazamaji wanatamani sana wajue kwa nini tumekutana hapa Tanzania nzima. Nikisema Tanzania nzima, viongozi wote tumewakuta hapa. Kipi kinachoendelea?
Tumekutana hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa kitaifa ambapo huu mkutano tunafanya mara moja kwa mwaka. Unawakutanisha washirika wote na wachungaji wote, na tunakuwa na mkutano wa kuhubiri, lakini pia tunakuwa na mambo ya kiofisi kuwabariki wachungaji na mambo mengine mengi.
Amina. Vipi, unawaambia nini ambao watu ambao hawajafika na wachungaji wengine ambao naamini wengi hawajafika mahali hapa? Wewe unawaambia nini kwa vile ambavyo hawajafika?
Ambao hawajafika ni wachache sana, asilimia kubwa ya wachungaji wamefika, lakini kwa wale wachache ambao hawajafika nawaambia kwamba kwa kweli kazi ni nzuri na mkutano una baraka sana. Ni bahati mbaya tu kwamba wengine hamjafika kwa sababu ya shida na matatizo, lakini mkutano ni mzuri na una baraka sana.
Ndio. Amina.
Amina.
Amina. Naamini umemsikiliza vizuri, naamini umeelewa. Naamini umeelewa. Wewe unayojiuliza FCC maana yake nini? Lakini hapa ule mzozo ambao watu wengi wana maswali, baba yangu atajibia hapa. Baba Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo askofu mkuu ambaye ndo wa kanisa la FCC.
Amina, amina, amina.
Nikisema wanzilishi, basi huyu ndo mwanzilishi Tanzania nzima. Popote unaposikia Free Church in Kristo, basi ndio huyu. Hilo neno yeye ndo atujibia hapa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Amina. Lakini watu wanatamani wakutambue pia majina yako.
Asante. Majina naitwa Yohana Rafael Chaula.
Amina.
Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Free Church in Christ Tanzania.
Amina. Lakini vipi unaweza ukatupa maana ya hilo neno, kwa nini limetokea wapi?
Ndiyo.
Na hilo neno kwa nini mlipanga mpaka mkaliweka likawa Free Church?
Ya, Mungu alitupa neema kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 36, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Amina. Amina. Amina.
Ndipo hapo lilipozaliwa jina hili, kwa sababu tulikuwa tumefungwa na vifungo vingi, lakini baada ya kuokolewa tukatambua tuko huru. Kwa hiyo tukaona tuwekeze jina hili liitwe Free Church in Christ, manake kanisa huru ndani ya Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Bwana, umemsikiliza vizuri. Mimi naamini kwenye comment unaweza ukaandika comment vile ambavyo amejibu. Lakini kwa muda huu hapa natamani nimuulize swali moja ambao wewe ungetamani umuulize.
Muda huu hapa
Kuna wachungaji wanatamani kuingia kwenye FCC Free Church lakini wanashindwa kuelewa maana. Unaweza ukawafafanua kidogo baba?
Nafikiri kwamba vitu vingi watu wanaweza kashindwa kuelewa kwa sababu ya elimu.
Amina.
Wakawa na utamaduni wa kufikiri labda kitu fulani au kitu fulani, lakini free ni uhuru.
Amina. Amina.
Ni huru, ni kanisa huru.
Amina.
Free Church in Christ, kanisa huru ndani ya Kristo.
Amina. Amina.
Kasome Yohana 8:36 utaiona hiyo free.
Amina. Amina. Amina.
Sasa kama unaweza kuna mashaka na free ya uhuru, utakuwa una shida kidogo.
Amina.
Kwa hiyo kama mtu anaona sababu ya kutumika pamoja nasi, tunamhubiri Kristo Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Amen.
Amina. Basi baba, nikutakie maandalizi mema, na hapa nilikuwa nyumbani kwake.
Barikiwe sana.
Naamini ameshakuelewesha wewe mchungaji ambaye unatamani uendelee na safari yao. Wako vizuri, nikisema amejipanga, wako vizuri kabisa. Wewe ingia wala usiogope. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kumtumikia Mungu zaidi kwa ukubwa ambao bila wamesema Free Church, uhuru ndani ya Kristo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini kwa majina yangu mimi mtangazaji basi naitwa Ibrahim Vyakuziwa, nyuma yangu anaitwa Rafael Angomwile. Na hapa nipo kulikuwa ni nyumbani kwake. Na kama unavyoona tunaendelea, tunaenda kwenye ibada na kwenye semina. Hapo utaona wachungaji mbalimbali. Picha ambazo utaziona hapo basi ni wachungaji tofauti tofauti. Nikutakia ibada njema na siku njema, lakini nikaribishe sana kwenye mkutano ambao unaendelea mahali